Mtazamaji wetu, siku hii ya leo tena unatazama Glady Safari Channel, nami ninayeongea na wewe kama kawaida ni Gladness Douglas. Kama ninavyokuambia siku zote, chaneli yangu ni ya kusafiri, na nikakwambia hata na wewe pia ujiweke tayari, kuna siku nitakufikia. Si nishakwambia hivyo? Okay, sasa leo nimesafiri mpaka nchi ya Kenya, na huku Kenya nimekutana na binti mmoja ambaye utamjua hivi punde, utamjua ni nani, na yeye mwenyewe atatueleza yeye ni nani, atatupa majina yake na atatuambia yeye anatoka wapi, anafanya nini na mpaka saizi anafanya nini. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo.
Nimefurahi kwa mahali hapa, nashukuru Mungu kwa uwezo wake, kwa mkono wake nimefika hapa.
Yeah. Oh, kwa kweli kabisa ni mkono wa Mungu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema ni mkono wa Mungu.
Asante. Aha.
Oh,
Umenileta ama
ni mkono wa Mungu rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba haswa, mkono wa Mungu.
Ni mkono wa Mungu. Basi jitambulishe, tusichukue muda sana, jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Amen. Amen. Hamjamboni watazamaji, kwa majina naitwa Sarah Indiazi, nyumbani hapa Kenya, mkaji Nairobi. Nimefurahi sana kujiunga na nyinyi wakati wa leo. Namshukuru Mungu, maana sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wake, kwa huruma zake na neema zake nimefika mahali hapa. Nafurahi tena, namshukuru Gladness hapa na Gladness Safaris Channel kwa kunijumuisha mahali hapa ili kuweza kuelezea hali yangu, safari yangu katika maisha imekuwa vipi mpaka kufikia leo hivi mnaniona. Namshukuru Mungu sana. Asante.
Mimi mwenyewe pia nafurahi sana kuweza kukutana na binti kama huyu, binti anayempenda Mungu, binti ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Asante. Amen.
Sasa Sarah, hebu tueleze, eleza kwamba ulianza wapi, imekuwaje, umezaliwa kwenye nyumba gani, ulilelewaje?
Amen. Ndio. Amen. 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 Kama mnavyonijua kwa majina naitwa Sarah Indiazi. Mimi nimelelewa kwa familia ya watoto wawili peke yake, mimi na dadangu, na nimesoma kutoka niwe mdogo mpaka kufikia kidato cha 4. Safari yangu ya masomo ikawa tu nzuri mpaka nikamaliza. Tulikuwa kiwango cha kujiweza, nikasoma vizuri, nikamaliza, namshukuru Mungu. Nikajoin na college, nikafanya kompyuta kidogo, nikafanya na languages za kidogo kidogo. Nikakosa kumaliza, maana sikuweza kumaliza sababu baba alifika mahali akakosa karo. Nikaanza kuhangaika vile nitafanya kazi, niko na mdogo wangu, na vile unavyofahamu kazi ikiisha ndio hivyo uanze kung'ang'ana, uanze kujitegemea.
Kabisa.
Nikaendelea, nilikuwa nishamaliza kidato cha 4, nimemaliza college, ndio kufikia college kazi ikaisha ya baba. Sasa ikabidi nianze kujitegemea kama msichana. Nikawa msichana mdogo wakati wa umri 20, bado niko mdogo sana. Kwa hivyo kuna ile ujana bado upo, urafiki bado upo. Nikakuwa mjamzito hapo katikati, na ikabidi sasa tena nianze kujua vile nitamshughulikia mtoto. Haya yote yakafanyika kwa muda mrefu, baba pia ana kazi. Sasa ikawa ni kulea mtoto na kufanya kazi, kumwangalia tena dada yetu vipi itakuwa nyumbani, vipi kutakuwa, lakini haijawa rahisi.
Haijawa rahisi
Mkono wa Mungu umetubeba mpaka kufikia mahali hapa.
kubeba. Kweli kabisa.
Namshukuru Mungu. Wazazi wetu ni wazazi wameokoka, na mara nyingi tunapolelewa kama watoto, kila mtu ana safari yake katika maisha.
Kuna wale watalelewa na wazazi ambao wameokoka, watoto watakuwa katika hiyo safari.
Mm. Mm-hmm.
Na kuna vile Mungu pia anaruhusu wakati mwingine pia sisi tunapitia njia zingine.
Mm-hmm.
Haikuwagi kwamba Mungu anatuchukia ama ametusahau ama ametutenga.
Mm-mm. Mm-mm.
Kila safari katika kila maisha, katika maisha kila mtu inakuwaga na mafunzo, sio kwangu tu, pia kwa mwingine.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana hatufanani, ndio maana vidole vya mikono havifanani.
Kabisa. Havifanani. Kuna virefu, kuna vifupi, kuna vinene, kuna vyembamba.
Ndivyo. Ehe, ndio. Na kuna mwingine hata ana sita. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Eh.
Lakini kwa yote Mungu amekuwa mwaminifu, tumelelewa katika wokovu.
Mm. Mm.
Sio kwamba tukawa ati kwetu sisi, si kwamba ati tukawa tu wa Kristo. Kuna mali tuliteleza, lakini maombi ya wazazi.
Mm-mm. Mm. Ya wazazi.
Wazazi, msiache kuombea watoto wenu.
Mm? Mm.
Maombi ya wazazi yana ushuhuda, na hayo maombi yana majibu.
Mm. Mm.
Inaweza kukachelewa, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Mm.
Kila wakati wa Mungu
Mm. Kila jambo na wakati wake.
kila jambo na wakati wake.
Mm.
Wamekuwa wakituombea muda mrefu, tukapitia ujana, hakuna yale ambao hatukufanya, lakini namshukuru Mungu hatukwenda kwa mabaya zaidi, lakini ile ya kawaida ya kawaida kwa usichana tukafanya, lakini ikafikia mahali maombi yale wazazi wamekuwa wakiomba yakatushikilia.
Mm. Mm-mm. Yeah. Mm. Mm.
Agano walioweka na Mungu, Mungu akautimiza.
Mm. Amen.
Ndio sababu tuko hapa, na nafurahi kusema nimeokoka, nampenda Yesu kama Kristo wa maisha yangu, na zidi kumshikilia Mungu, na sio siwezi peke yangu.
Amen. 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 Mm. Mm. Mm.
Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kila wakati.
Mm.
Unapomshikilia Roho Mtakatifu, unapojiweka kwa Roho Mtakatifu, anakusaidia kwa kila jambo.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Sasa tunaenda tukiingia ndani kidogo.
Uh-huh.
Katika wenzetu wanasema ama tumezoea lugha ya kusema kuhaso.
Uh-huh.
Katika kuhaso, sijui sasa ukafika mahali umehaso, lakini ukaambiwa kuhaso yako itafikia mwisho utakapokuwa umekwenda mahali fulani.
Uh-huh. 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 Mm. Mm.
Hebu waeleze ni mahali gani?
Mm. Kidogo hapo nirudi nyuma.
Mm-hmm.
Nikiwa mdogo nikawa napendaga kusafiri sana.
Mm.
Ikawa kwa moyo wangu.
Kama chaneli yangu inavyosema sasa.
Ehe, hivyo hivyo.
Eh.
Nikawa napenda kusafiri sana, ikawa ni kwa moyo wangu sana.
Mm.
Lakini sasa unakuta vile maisha ilivyo, panda shuka panda shuka, hujafikia pale.
Mm.
Lakini nikawa bado nang'ang'ana na kutafuta kazi, nikawa napata kazi, nimekuwa nikifanya kwa ma restaurant, napata kazi, lakini unakuta ile pesa inatosheleza tu mahitaji, sababu kuna mtoto, baba hana kazi, mama ka biashara tu vile vile, dadangu mdogo yupo shuleni.
Mm. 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 Shule. Mm.
Ikawa ni struggle, ikawa ni kung'ang'ana sana, lakini namshukuru Mungu kwa kile kidogo, kuna kile tulikuwa tunaweza kukamilisha, mengine yakibakia, lakini Mungu hamwachi mja wake, hamwachi kabisa watoto wake.
Mm. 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 Mm.
Mungu anashughulika na watoto wake.
Mm.
Ikafikia mahali nimeng'ang'ana. Kuna kazi nikawa nafanya kwa restaurant, nikafanya mwaka mzima na nusu.
Mm.
Kafika mahali kazi za Wachina hapa Nairobi, kazi za Wachina wakakuja wakasema kuna Wachina wanaingia humu nchini hawafai.
Mm. Hapa hapa Nairobi. Mm-hmm. Mm.
Sasa kwa hivyo itabidi Wachina waondoke, wale ambao watabaki na wale wako na stakabadhi kamili.
Mm. Mm.
Sasa hapo hapo wengi wetu tukakosa kazi, ikawa sasa ni kuanza kutafuta tena kazi.
Mm. Mm.
Ikawa si rahisi kutembea huku na kule mpaka viatu vinaisha.
Mm-hmm.
Wanasema uliza kiatu, uliza kiatu, kiatu ndo kilikuwa kinajua.
Ah, kwa kweli uliza kiatu. Mm.
Kafika mahali nikaona imezidi, imekuwa ngumu.
Mm.
Tukaamua kama familia, wengine wajue vile watatafuta kazi. Mimi na mamangu, dadangu yuko shuleni boarding Nairobi, kwa hivyo yeye tusingemtoa.
Mm. Mm.
Sasa mimi na mamangu na mtoto tukaenda nyumbani, tukaenda kukaa kule tukifanya biashara.
Mm. Mm.
Nikajiweka katika kuuza Mandazi, bajia, mihogo, manguo.
Bajia. Mm. Mm.
Hata haya nimevaa hii sketi nikawa nauza nikajichukulia umo umo.
Mm. Eh.
Wanasema kinyozi hajinyoi, lakini mimi nikajinyoa kidogo.
Ay, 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 unasikia msikilizaji?
Kinyozi hajinyoi, lakini utajinyoa, inafika wakati unajinyoa.
Utajinyoa. Ah, utajinyoa.
Ndio ikawa hivyo.
Mm. Mm.
Kauzauza pale namsomesha mtoto hivyo hivyo, nikiwa tu pale nyumbani nikasikiza kuna kazi za nje haswa Warabuni.
Mm. Mhm. Mm.
Nikasema hizi kazi za tisha, lakini imefikia hapa, nifanyeje?
Mhm. Mm. Nifanyeje?
Nifanyeje Mungu wangu, nifanyeje?
Mm.
Nimejaribu kweli, unabariki kazi ya mikono, pasipo kazi haubariki, lakini Mungu pia na huruma zake huwa anaingilia na tusaidia.
Mm. Oya. Mm. Mhm. Kabisa.
Nikiwa tunaendelea hivyo, nikawa naulizia ulizia kule nyumbani, hizi kazi nitafanyaje?
Mm.
Nikawa nataka sana sana za Qatar, Dubai, lakini ukiulizia kule pesa zinazohitajika ni nyingi sana, na hali niliyokuwa nayo nisingeweza kuwa na hizo fedha.
Mm. Mhm. Ni nyingi, ni nyingi sana. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikasema hey, wanasema ya Saudi, nifanyeje?
Mm.
Lakini kwa sababu tunamjua Mungu, hatuendi tu, hatuendi tu.
Mm. Eti. Eh.
Na wakati ndo niwe nafanya hiyo, ikawa ni hapo Disemba kuingia Januari 2020.
Mm.
So 2019 hiyo Disemba ndo nikawa nashughulikia hiyo mambo, lakini nikawa kwanza naomba.
Mhm. Mm.
Tukiomba hivyo tukaingia mwezi wa kwanza 2020 wa kufunga na kuomba, nikajihusisha katika kufunga na kuomba.
Mm. Mhm.
Tukawa mimi, mama yangu, na tukawa tunakaa pia na shangazi yangu, tukajihusisha katika kufunga na kuomba.
Mm. Mm.
Na kufunga kwangu na kuomba si kwamba ati nilikuwa hata naulizia kazi.
Mm.
Kufunga kwangu na kuomba nilikuwa namwambia Mungu, mimi nataka nione wewe uwe ushuhuda kwangu, ili watu watakaponitazama wakuone wewe, utukufu wako unifunike, mwanga wako uonekane, na kupitia kwangu upate utukufu.
Kabisa. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Na nikawa naomba vile tunashiriki katika hizo siku 21, na nikawa tunashughulika tu na hayo mambo, maswala kujiuliza, tunasikia watu wanapitia hali ngumu, wengine wanateswa, wengine.
Mm. Mm.
Na kutoka pia kwa Biblia tunaangalia Misri, maana Misri ukiangalia ni mahali watu walikuwa wanapitia mateso, hawana uhusiano na Ukristo kabisa, hawana uhusiano.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo sisi watoto wa Abrahamu, wana wa Israeli, tukienda Misri tunapitia hali ngumu.
Mm. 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 Kweli, kweli kabisa.
Hawamjui Mungu, hawamfahamu Mungu.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe uhusiano wako na Mungu ndio Mungu anaangalia.
Mm. Ndio Mungu anaangalia.
Moyo wako na Mungu ndivyo Mungu anaangalia.
Mhm. Mm.
Na tukawa tunaomba na kujadiliana wenyewe kwa wenyewe, tutafanyaje?
Mm.
Tuendelee hivi, haisaidii sana, hatuwezi endelea kukaa hapa, maana sisi ni watu tumelelewa Nairobi.
Mm.
Tumezoea maisha ya kule, alafu tena dadangu yuko shuleni, akimaliza tutamleta tena nyumbani, haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Kabidi sasa nitafute njia, nina mtoto, mama ndio huyu, tutafute njia vile tutafanya.
Mm. Mm.
Na mimi personally mwenyewe kibinafsi nilikuwa nahitaji pia maisha yangu ibadilike kivyangu, niwe na maisha mazuri, nibadilishe hata hali ya kwetu, historia ya kwetu iwe tofauti.
Mm. Mm. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Mm. Mm. Ibadilike. Mm. Mm.
Na nikasema pia na mimi sitaharakisha, lakini acha ninene na baba yangu mbinguni, niweze kunena na baba yangu mbinguni.
Amen. Amen. Mm.
Na si kwamba sijaifunga na kuomba ati ndio ikawa ati sasa wakati niko desperate, niko nahitaji kazi, ati ndio naingia kufunga na kuomba.
Ah ah. Mm. Mm-mm.
Hapana, hapana.
Mm-mm. Ilikuwa kawaida.
Lakini pia ni kuna unajua pia tena kama katika ujana wako ukiwa tu mzuri smooth na hujamfahamu Mungu, unaendeleaga tu kwa ile raha.
Mm. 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 E, ni kweli.
Na unakuta tena wakati mwingine Mungu sasa anataka kukubadilisha, wakati wako umefika ubadilike, utapitia njia ambayo Mungu mwenyewe ameweka.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Ndio hiyo sasa mambo yakawa hakuna kazi. Sio kwamba ati tunaweza sema wakati mwingine shetani aliingilia.
Mm. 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 Mm.
Mungu ana mpango wake mwenyewe, na anasema fikra za Mungu sio sawa na za mwanadamu, na mawazo yake hayachunguziki.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hivyo kwa yote sisi tukawa tunamshukuru Mungu, tunamwambia katika hii safari yote wewe tuonyeshe njia, maana kuna mahali unataka kutufikisha, hatuwezi kuona, na japo tunaamini na kukutumainia wewe, tupe neema katika hii yote, tupe neema tubaki kusimama na wewe.
Mm. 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 Tupe neema. Mm. Amen.
Kwa hivyo tukawa katika kufunga na kuomba siku 21 na kuuliza ulizia pia marafiki, tunaweza fanyaje kupata kazi nje, naweza tumia njia gani?
Amen. Mm. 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 Mm.
Ikapata sasa ya kwamba njia nayopata ni Uarabuni.
Mhm.
Ah, Uarabuni tena ndio imefika.
Mm. Na umeshasikia habari za Uarabuni,
Na ushasikia habari watu wanateswa, watu
lakini unaambiwa huko huko ndo kuna njia ya kutokea.
huko huko.
Mhm.
Na ikawa sasa nifanyeje? Biashara ndio hiyo, huwezi tegemea tu biashara peke yake.
Mm.
Haya, ikabidi sasa Mungu naye akajitokeza kupitia dada mmoja, na kupitia huyo dada akaniunganisha na wanaita agencies.
Mm. Mm.
Nikawa na wale ambao tunakaa nao, mama na shangazi yangu, wakawa ni watu wameokoka, wakanitia moyo, wakanitia nguvu.
Mm. Mm.
Shangazi yangu akaniambia usiangalie ulionayo sasa, mwangalie Mungu, maana alionayo ndio ya kweli na hakika.
Mm. Mm. Amen.
Mtegemee Mungu, amshikilie Mungu, usiwe na hofu. Amesema tusiogope, tusiogope.
Usiogope.
Na the only way, nitaweka kizungu, Kiswahili kinatatiza kidogo.
Mhm. Nishawaambia, nishawaambia.
The only way to conquer fear is to come face to face with fear.
Mm. Mm. Amen. Yes.
And if you don't take risk, you will never come to that point where you are supposed to be.
Mhm.
So if you don't take risk, it's also risky to not to take risk.
Amen. Yes.
Sasa nikaona wazia yote, lakini nakumwomba Mungu na kumwambia Roho Mtakatifu niongoze.
Mm.
Siwezi ku make decision yote mwenyewe.
Mm.
Kwa hivyo wewe ukiniongoza, umesema utatuongoza katika njia iliyo na mwanga, na sitaanguka, sitateleza, sitajikwaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo namshukuru Mungu, nikapata ku make final decision.
Mm. Mm.
Decision yangu ikawa sasa niende Saudi.
Mm.
Saudi ndio ikawa decision yangu.
Mm.
Na tunaposikia Saudi, mtu akisikia Saudi anatetemeka na wasiwasi, lakini kuna wakati unafika inakuwa hapo ndo umefika.
Mm. Mm. Mm.
Wana wa Israeli wakati wanapokosa chakula kule, inafika wapi?
Mm.
Misri ndio mahali kuna chakula.
Mm.
Lakini kwa hiyo safari yote Mungu alikuwa nao, alikuwa nao.
Alikuwa nao. Mm.
Na Mungu akawa nami, nikapata agency ya kwenda kule Saudia, nikashughulikia mambo yangu yote mpaka kufikia kwenda.
Mm.
Sikutoa fedha zozote, wanakushughulikia mambo yote.
Mm.
Alafu mimi ikawa kwanza, juu mimi nilikuwa napenda mambo ya usafiri, nikawa mbeleni nilikuwa natamani niende Dubai.
Mm. Mm.
Na ikawa nishatengeneza passport yangu mimi mwenyewe kupitia fedha zangu, stakabadhi zangu zote zikawa tayari.
Mm. Mm.
Lakini kufikia tena hiyo wakati, pia wanasema wakati wa Mungu ukifika hakuna atakayezuia.
Mm. Ni hakuna atakayepinga.
Lakini huo wakati bado huko umefika.
Mm. Eh.
Sasa ikawa nimepata passport, nimewekwa stamp, naenda Dubai kwa mwalimu wa kizungu, maana kizungu changu kilikuwa kizuri, shuleni nikawa nimepita vizuri.
Mm. Mm.
Lakini sasa kufikia wakati mambo yakaenda, sijui kuliendaje, nikampoteza, nikapoteza mawasiliano, nikapoteza njia ya wale wengine, nikasema sitaachia hapa, lakini wacha nisonge mbele.
Kulienda mrama kidogo. Mm.
Nikawa natafuta kazi hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Haya, ikafika sasa ndio huyo mimi niko Saudi.
Mm. Mm.
Kufika nikiwa pale kwenye ndege
Mm.
nikiwa pale kwenye ndege namwambia Mungu.
Eh. Mm.
Lakini kwanza pale nyuma nikawa sasa nawaaga wale nilikuwa nakaa nao.
Mm. Eh.
Lakini nikapewa neno, usiogope maana niko na wewe, nitakusaidia.
Mm. Hiyo Isaiah, ni Isaiah 40 is 43?
Isaiah 43. Isaiah 43. Yes. Kuna 40, kuna 41 pia inasema usiogope, na kuna 43 pia inasema usiogope.
Yeah, okay. Mm, yes, yes. Okay.
Na kabla anifikie kuenda, wakati nilikuwa naomba, hatujamaliza siku 21, nikawa nimepata neno Isaiah 60 verse 1 hapo.
Mm. Mm.
Ikasema, arise and shine for your light has come and the glory of the Lord is risen upon you.
Ondoka uangaze. Mm. Mm.
Lakini mimi sikuwa nimeichukulia kama yani ati ndio hiyo ishakuja jibu.
Mm. Mm.
Nikawa bado naendelea kuomba, nikawa hiyo ndio verse yangu ya mwisho, nikawa hapo ndio nimemake sasa hiyo decision yangu ya mwisho, uamuzi wangu wa mwisho kwamba acha tu niende.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini nikiwa naongea na shangazi yangu na mamangu, nawaambia mimi niko na ukurasa hii neno hii wanasemaga kwa kizungu rema, hii ndio rema yangu na nitaishikilia.
Mm. Mm.
Neno ambalo Mungu amenipa, wacha nilishikilie niende nalo.
Mm.
Kwa hivyo mimi nika arise, kwa sababu kwa arise kwako si neno, ninasema faith without actions is dead.
Mhm. Mm-mm. Mhm. He's dead.
Kwa hivyo kwa ile imani inuka, nika arise.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu, ule mwanga wako nimulikie na mimi nitang'aa.
Mm.
Kwa hivyo nikaamka, nikaenda kushughulikia mambo yangu ya Saudi mpaka nikamaliza.
Mm.
Ikafika sasa ndio huyo naenda, kawaga wenzangu, naenda nikaacha mtoto wangu, alikuwa umri wa miaka 5, nikamwacha miaka 5 pale tu nyumbani na mama na shangazi.
Mm. Mm. Mm.
Nikafungasha zangu, nikawaga baba. Baba akawa tena na tatizo kwenda kwangu, lakini nikamwambia tukimwangalia Mungu hakuna jambo linashindikana kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Nimeamua, na kwa sababu ni kwa ajili ya sisi wote, wacha niende.
Sisi wote kama familia. Mm.
Kile mtakacho tu nifanyia, mniweke katika maombi mbele za Mungu kila wakati, maana kilio cha mwenye haki ni kelele mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Mungu hamwachi mwana wake, yupo anasikia tunapomuomba.
Mm. Mm. Mm.
Amesema sikio lake si zito,
Hata lisiweze kusikia,
mkono wake si mfupi.
hata usiweze kuokoa.
Yes, kama amesema amesema.
Mm. Mm. Amesema.
Kwa hivyo nami nitaondoka niende.
Mm.
Nika arise, nikapanda ndege mimi huyo, nikaenda.
Mm.
Nilikuwa very comfortable, nimetulia kabisa, nina amani moyoni mwangu, naenda.
Mm. Mm.
Sijui ilikuwa ni Mungu, yani ni Mungu, mipango ya Mungu, yani kabisa kabisa kabisa.
Ni Mungu, ni amani ya Mungu, amani ya Mungu ilikuwa tayari imekutangulia. Mm.
Maana sikuwa tena hofu ama nini, hata sikuwa tunaweza sema ile furaha yenye unaona watu wanakuwa na excitement, lakini nilikuwa nimetulia.
Mm. Mm.
Kuna ile utulivu, let there be peace, ama peace be still.
Amen. Amen. Amen.
Ndio hiyo ilikuwa kwangu.
Mm.
Nikiwa pale sasa kwenye ndege, namwambia Mungu kwa moyo wangu, sijui unanipeleka wapi.
Mm.
Nilikuomba ukafungua njia pale nyuma haikufunguka, lakini sasa umefungua.
Mm.
Maana kila kitu ukakiweka wazi, kikawa maandalizi yangu yakaja haraka kuliko wale ambao nilikuwa nao kule shuleni, yakaja haraka.
Mhm. Mhm.
Sikuwa nimetarajia yote haya, lakini naamini yote yalikuwa kwa mpango wako mwenyewe, sababu wewe unaona ya mbele, ushajua mtu ambaye nitakuwa namfanyia kazi ni nani, ushajua nyumba nitakao kuwa nayo ni gani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo wewe unipe neema.
Mm. Mm.
Nikawa alishakamilisha yote haya, maana yeye ashakamilisha kabla hata tujamuuliza, anakamilisha.
Mhm. Mhm. Kabla wewe hujaomba. Mm.
Kwa hivyo wangu kwa ndege ilikuwa tu ni kuomba kimoyomoyo, namwambia Mungu, wewe ndio baba yangu.
Mm. Mm. Mm.
Nimeacha wazazi, lakini bado katika kuwa na wazazi ulikuwa baba yangu.
Mm.
Hata sasa naenda, wewe uwe baba yangu, wewe mtetezi wangu.
Mm.
Na sijui nitapata watu gani, lakini ninajua umesema una mpango mwema kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ninajiweka mikononi mwako, maisha yangu, moyo wangu, roho yangu, kila kitu changu mikononi mwako.
Mm.
Naomba unitangulie, uwe mwanga wangu.
Mm. Mm.
Na najua ushaandaa kila kitu kwa ajili yangu. Kwa hivyo yangu tu ni kushukuru, nasema ni asante. Hiyo ndio ilikuwa maombi yangu kwenye ndege.
Mm. Mm.
Na nikawa nasikiliza na wenzangu pia pale kando wanaongea, maana tuko wengi, wanaongea, wengine wanasema huko watu wanateswa, lakini tufanyeje?
Eh. Mm.
Wengine wamepitia shida nyumbani, hawana kazi.
Mm. Mm. Tutaenda tu tuone na sisi hayo mateso. Mm.
Tutaenda tu, lakini tunazidi kumwomba Mungu. Kula kila mtu ni kumwomba Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tukafika, watu wengine wamefurahi, wengine bado ukiwa pale kwenye ndege wana hayo mastori. Shetani pia mbaya, anatafutaga mahali pa kuingilia.
Mm. Mm.
Wanayo mastori ya kukushusha moyo.
Mm.
Useme kama kweli ndio hivyo, mimi nitafika tu ofisini niwaambie mimi siwezi.
Mm. No, mi sitaki hizo contract, mi narudi.
Naomba tu nirudisheni tu mimi, lakini hapana.
Mm. Mm.
Nikaamua kufungia masikio yale na nikawa naombea na wenzangu, namwambia Mungu, wewe umetutoa sote.
Mm. Mm.
Wewe ndio baba yetu. Kwa hivyo tunapoenda tushikilie, tupiganie, tusaidie.
Mm. Mm. Mm.
Tutakapokuwa kule kusiwe na ushuhuda wote mbaya, kusiwe na habari zozote mbaya.
Mm.
Kwa sisi tupo ushuhuda mkuu ambao utabadilisha mioyo ya wengine.
Amen. Amen.
Na tukafika kule, kawa ni safari ndefu, safari ndefu, lakini mwisho mkono wa Mungu katufikisha kule.
Mm.
Kufika kule sasa ikawa tukifika kwenye ofisi pale, unangojea sasa mwajiri wako aje.
Mm-hmm.
Tukawa pale na pia tena pale pale ofisini unakuta wale sasa ambao walishaacha kazi, unawakuta wako pale.
Eh, wako pale wanangojea kutumika.
Nakwambia tumbo joto. Sasa kufika pale sikuwa na uoga kwenye ndege, kufika kwenye ofisi matumbo yanasokota, tumbo joto.
Eh, eh. Mm,
Unasema jamani Mungu, na unatetemeka kabisa, miguu inatetemeka, sasa Mungu wewe tu ndio hiyo umefika.
mm, mm. Hofu sasa inakupata, maana umeshatoka umefika.
Umefika sasa kwa kwenyewe, ndio huko nchi yenyewe.
Mm, mm,
Stories ziko pale, wale walitoroka wakarudishwa, wale ambao walikuwa kwenye nyumba wamepigana kule wamerudi ofisini, nyinyi mnangoja. Wale wamekataa kwenda kwa manyumba wameamua wafanyie tu kwenye ofisi.
mm,
Ikawa ni ndio hayo story.
mm.
Lakini mimi nikakumbuka nina Mungu ambaye amenitoa mahali na ananipeleka mahali.
Amen. Amen.
Kwa hivyo changu tu ni kumshikilia huyu Mungu.
Amen. Amen.
Sasa katika kule kudundadunda moyo, tumbo joto, unaona wengine wakija unachungulia unasema, kwa huyu amekuja.
Mm.
Wangu yuko wapi, nitalala hapa? Mnaangalia wa huyu amekuja jamani.
Kwa hiyo wanakuwa wamepewa majina, kila familia imepewa jina. Sasa wanapokuja kule wanaonyesha hilo jina, alafu unaitwa, unaambiwa hii ndo familia yako.
Wanaonyesha, unaitwa, hii ndio familia yako. Sana sana unakuta labda ni mwanamke anakuja ama yule bosi mwanaume.
Mm,
Maana tukiwa kule nyumbani wanasema hamruhusiwi kukutana na wanaume nini nini.
mm, mm,
Si kweli. Kuna wale ambao kweli hawaruhusiwi, unakuta sasa ndio mwanamke anakuja.
mm.
Lakini si eti kwamba ati ndio hivyo ati hamruhusiwi sasa mtaionana.
Eh, eti ndio eh, eh,
Mimi nilikuja kuchukuliwa na mwajiri wangu ambaye alikuwa mwanaume.
eh,
Naenda alinitoa pale mpaka kwenye nyumba.
mm, mm,
Na nikafika nyumbani, wakanipokea vizuri kwa furaha.
mm, mhm,
Mke wake pale, watoto wake wawili ndio nilikutana nao wa kwanza.
mm, mm,
Wakanibebea mizigo yangu mpaka kwenye chumba changu.
mm, mm,
Nikafurahi kabisa, nikafurahi.
mm, mm,
Wakaniandalia chakula kizuri, wali, kuku ulikuwa pale.
mm, mm,
Nikafurahi kabisa, nikala, nikaoga, nikapewa tena muda wa kupumzika.
mm,
Nafikiria masaa mawili hivi, nikapumzika.
mm,
Kumaliza, nikaja nikaosha vyombo. Ndivyo alivyo pale. Umekuja mfanyakazi siku ya kwanza,
mm. Siku ya kwanza tu hiyo hiyo, sio hiyo.
karibu.
Huku kwetu unaambiwa mgeni siku ya kwanza mchinjie kuku, siku ya pili sijui mpikie sijui kitu gani, na siku ya tatu mpe jembe akalime. Ah, wewe unafika na jembe
Hapo ulichinjiwa kuku ukala na ukapewa jembe hapo hapo.
ukapewa jembe dabo.
Lakini kuna wengine tena ni tofauti. Kuna wengine watapumzika.
Mm,
Maana nikiwa kwenye airport nilikuwa nasikia story tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna wengine walipumzika vizuri, nategemea na mwajiri wako.
mm, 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 mm,
Unapumzika vizuri, hata hiyo siku utaosha vyombo. Kesho yake sasa ndio utaanza hata kufundishwa kazi hiyo kesho yake.
mm, mm,
Wapo watu tofauti. Lakini kuna ule kama mimi nikaosha vyombo.
mm,
Hiyo hiyo siku, usiku huo huo ndio huyo mimi pia nianze tena kuonyeshwa huku kunafanywa hivi, huku kunafanywa vile, huku kunafanywa vile.
mhm.
Saa 6 ya usiku nikawa mimi ndio huyo nishaanza kwa room yake. Wanahitaji na kwa kizungu vacuum clean.
No, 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 no. Siku hiyo
Usiku wake hiyo hiyo kwenye saa 6. Si ulipewa wakati ukapumzika.
hebu tu break hapo kidogo, alafu Naona tutarudi tena baadaye kidogo, labda tufanye hii inakuwa ni part 1, alafu tuje part 2, maana una mambo bwana.
Aha. Aha. Yes. Ndo hayo.
Mi nilikuja natamani nitakutanaje na hao watu wasichana wanaokwenda huko, nitawapata wapi?
Eh.
Leo nimewapata na nimekuletea.
Oh. Uh-huh.
Sasa mimi nafikiri kwa leo, hebu tuishie hapo, hii tuifanye kama part 1 ya binti kutoka Saudia, alafu part 2 inakuja.
Mm. Mhm. Yes. Yes. Mhm.
Umesikia pale ametuambia kwamba amefika, amepata bosi wake, amekwenda nyumbani yeye vizuri, akapewa chakula kizuri na nini na nini na jembe hapo hapo kwamba tunaenda kulima.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa tumeishia pale, anasema anaanza na room ya mama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa huko tutaangalia part 2, hiyo room ya mama anaenda kufanya nini huko.
Uh-huh. Mhm.
Kwa kufikia hapo basi labda tukuage. Kama ulivyosikia tangu mwanzo, tuko na Sarah Indiazi ama Sarah Kagome, Indiazi Kagome, hiyo ndo majina yake.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nasema
Kwaherini.
kwaherini.